بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله معاشر المسلمين، tuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambayo kila misikiti zinazo durusi wanaendelea nayo, na vile vile katika msikiti wetu wa Masjid Daari-Tawheed tuendelea na darasa kila baada dhuhur, ikiwa ni darasa ya kueleza mengi na mengi, na moja katika mambo tuliokuwa tukiendelea nayo ni qasasul anbiya, visa vya mitumi, na hatukufikia popote kwa sababu hata nabii wa kwanza tuliomwanza nayo ni Nabii Allahi Adam alayhi salam, bado hatujamaliza. Lakini leo nikaona nibadilishe mada kwa sababu ya kitu fulani, nayo mada yangu nataka kueleza Ghazwatu Badrin, vita ya Badr, kwa sababu kama namna ambavyo nitakuja kueleza vita vya Badr ilifanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani tarehe 17 siku ya Jumaa, na leo sisi tuko katika tarehe 11. Tukaona lau tutaanza mapema, ikifika ile tarehe 17 hata kama hatujamaliza, lakini tumesukuma sana. Lakini nikaona lau tutaeleza siku hiyo hiyo tarehe 17, wallahi haitoeleweka. Na hata leo nitaanza kueleza Ghazwatu Badrin mubasharatan, lakini kuna vita saria saba ilikuwa nieleze au nane kabla ya kuingia katika Ghazwatu Badrin, ili maneno yafungamane na ieleweke zaidi Ghazwatu Badrin. Ghazwatu Badr ni vita maarufu sana kwa Waislamu, lakini kuna baadhi ya mambo nataka nieleze kabla sijaanza kueleza vita kama hii. Hunaka iddatu nuqatatin au niqatin, kuna nukta fulani uridu an unabbiha alaiha, nataka nizundue juu ya hizo nukta. Qala alulamau, wamesema wanazuoni, kullu hadathin yajri fil alami, kila tukio inaopita katika ulimwengu leo, idha kana hadha alhadathu qawiyan, pindi inapokuwa tukio kama hili ni tukio yenye nguvu, hunaka daulun udhma au daulun udhma waraa hadha alhadath. Wanatuambia ulama kwamba kila vita inayofanyika katika ulimwengu ikawa ni vita vikubwa, basi wanakuambia vita ile iliyofanyika sehemu fulani, ujue nyuma ya hiyo vita kuna zile daula kubwa kubwa, kuna zile nchi kubwa kubwa nyuma ya hii vita inayofanyika sehemu fulani. Maana yake, ili munielewe nasema nini, Kenya ni nchi na Somalia ni nchi. Sasa unapoona kuna wakati Kenya na Somalia wanapigana, basi ujue sasa ndani ya haya maneno anakuambia madamu hizi nchi mbili zinapigana, ujue nyuma ya hizi nchi mbili, iwe ni Kenya iwe ni Tanzania, kuna zile dola kubwa kubwa iko nyuma ya Kenya na iko nyuma ya Tanzania, iko nyuma ya Somalia. Maana yake kwamba hii nchi ya Kenya ni nchi kweli, Somalia ni nchi kweli, lakini kuna nchi ambayo kwamba ina superpower zaidi kuliko Kenya, kuliko Somalia, kama mfano Amerika. Amerika ndiyo sehemu ambayo kwamba leo sisi katika ulimwengu tunaita kwamba ni superpower. Superpower wa ulimwengu wa kisasa ni Amerika. Amerika wakisema kitu basi kila nchi sam'an wa ta'atan. Sasa shekhe anatuambia au ulama wanakuambia kila vita inofanyika katika ulimwengu basi ujue kwamba nyuma ya hiyo vita kuna zile dola kubwa kubwa au nchi kubwa kubwa ambao kwamba ndio superpower katika ulimwengu. Ama an yajri alhadathu, ama ipite tukio tu, yani vita ipite, la yasma'u bihi ahadun min ahli al-ardhi, hakuna yoyote anaosikia vita kama hivyo, vita kama ile kutokamana na miongoni mwa watu wa ardhi. Wa in sami'u bihi, na wakisikia tukio kama hiyo, la yu'ti ahadun ay ihtimamin, hakuna yoyote anokwenda kutilia ihtimamu yoyote kwa sababu kwa ile vita kama ile iliyofanyika. Wa indama natakallamu an ghazwati Badrin, na sisi tunapozungumza vita vya Badri, rubbama lam yasma bihi ayu dawlin udhma fi dhalika alwaqti, anasema huenda ikawa hii vita vya Badri hakuna zile dola kubwa iliyokwenda kusikia vita vya Badri ilipokwenda kufanyika. Yani leo tumesema superpower wa ulimwengu ni Amerika, na nikasema vita yoyote inofanyika huwa nyuma yake kuna zile dola kubwa kubwa, nchi kubwa kubwa. Lakini vita vya Badr ilipokuwa imefanyika hakuna dola kubwa nyuma ya vita vya Badr. Yani bimaana hakuna walokuja wakawasapoti wale Makureshi, na vile vile hakuna watu walokuja wakasapoti masahaba wa Mtume Muhammad na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wakati huo ambao kwamba katika ilipofanyika ghazwatu Badrin, vita vya Badri, superpower wa ulimwengu wakati huo ni daula mbili ambao kwamba daulatani adhimatan, daula kubwa kubwa mbili, nayo ni daulatul Fursi wa daulatul Rum, ni daula ya Fursi na daula ya Rum. Yani bimaana superpower ya ulimwengu ilipofanyika ghazwatu Badrin, superpower wa ulimwengu wa wakati huo ilikuwa ni Ar-Rum wal Furs. Angalia idadi tu ya majeshi waliokuwa nayo Rum na waliokuwa nayo Mafursi. Anasema adadu juyushihima milion, anasema idadi ya majeshi ya Kifursi na idadi ya majeshi ya Kirumi ilikuwa ni milioni, yani milioni 2 jeshi tu. Hatuzungumzi la, nahnu la natakallamu ani sha'bi rumi wala natakallamu ani ash-sha'bi al-fursi, hatuzungumzi watu wa Kifursi wala watu wa Kirumi, tunazungumza majeshi waliokuwa nayo superpower wa ulimwengu wa wakati huo, nayo ni Mafursi na Marumi, walikuwa na jeshi milioni 2. Sasa shekhe anasema lidha mata tasma'u li hadhihi alghazwati, lini itasikiwa hii vita vya Badri? Itasikiwa saa ngapi? Hati kuna watu sehemu fulani wanapigana, wakati superpower wa ulimwengu wakati huo idadi ya majeshi na idadi ya majeshi ni Rumi tu peke yake wana milioni 2, Fursi peke yake wana milioni 2. Sasa lakini unapotizama majeshi wa Makureshi wa wakati huo na majeshi wa Mtume Muhammad waliokwenda wakapigana katika vita vya Badr, wallahi ni wachache sana. Sasa tutaona kwa jeshi hizi mbili, Jeshi ya Makureshi na jeshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na uchache wa kila kitu, min haythu adadi, upande wa idadi walikuwa ni wachache. Makureshi ambao kwamba ni wengi sana, ulama wanakuambia walikuwa ni 1000, na Waislamu walikuwa, ingawa kuna ikhtilaf baina riwayati, lakini riwaya ambayo kwamba tumeisoma hata katika faslu thalith ni riwaya kwamba wao Waislamu walikuwa 313. Sasa utaona hata min haythu aladad, upande wa idadi, wale Makureshi wako 1000 tu, Waislamu wako 313. Tutaona ni wachache sana katika idadi ukilinganisha na madola ya Fursi wako na milioni 2 ya majeshi, na daula Rumi vile vile na wao wako na nini mbili, yani majeshi milioni 2. Wa min haythu alistidad, hata upande wa maandalizi wa kisilaha, wale Makureshi hawakuwa na silaha za kutosha. Hata Waislamu ndo usiulize, hawakuwa na silaha kabisa za kutosha. Hata wanyama, tutakuja kuashiria wanyama waliokuwa nayo Waislamu katika vita vya Badr, ulama walikuwa wanakuambia ni mafarasi 70 peke yake, filhali Waislamu wako 313, lakini mafarasi waliokuwa nayo ni mafarasi 70 peke yake. Utaona yani hata upande wa maandalizi wa wanyama na kisilaha walikuwa na uchache. Lakini subhanallah, lakinaha ma hadha al-dha'f min haythu shuhra, lakini hii vita pamoja na unyonge uliokuwa nayo upande wa kutangaa, dhakarahu Allahu ta'ala fil Qur'ani, Mwenyezi Mungu hii kisa ya Badr ameitaja ndani al-Qur'anul Karim katika aya tofauti tofauti, sura tofauti tofauti. Pamoja kwamba ilikuwa na uchache inapotizamwa na majeshi wa Kirumi na majeshi wa Kifursi, lakini pamoja na uchache kama huu, min haythu al-adad wa min haythu al-istidadi, Mwenyezi Mungu ameilitaja Ghazwatu Badr ndani al-Qur'anul Karim, wasamaha Allahu Ta'ala yawm al-Furqani, na siku ya vita vya Badr Mwenyezi Mungu ile siku ilipofanyika ile vita, Mwenyezi Mungu siku hiyo ameita ni yaumul Furqan. Ndani ya soma Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu siku ya vita vya Badri ameita ni yaumul Furqan, siku maana ya al-Furqani ay farraqa Allahu fihi baina al-haqqi wal-batili, Mwenyezi Mungu amefarikisha ndani ya siku ya vita vya Badri baina ya haki na batil. Ndio Mwenyezi Mungu ndani ya al-Qur'anul Karim akaita ni yaumul Furqan. Sasa shekhe anatuambia maarakatun, hii vita vya Badri ni mapambano, tajiri inapita, fi mantiqatin, katika sehemu, la tadhharu ala kharitati alalami, ile sehemu ambayo kwamba vita vya Badri imefanyika hata haidhihiri katika mapu ya kiulimwengu. Maana yake lau nadharta ila Makkata, lau utaangalia mji wa Makka fi dhalika alwaqti, katika wakati huo, hatuzungumzi sasa, twazungumza mji wa Maka wakati ilipofanyika vita vya Badr, waqarantaha, na ukailinganisha hii mji wa Maka ma daula al-udhma, pamoja na zile dola kubwa kubwa ya Kirumi na ya Kifursi, la tadhharu ala kharitati alalami, mji wa Maka ulikuwa ni mji mdogo sana, hata unapochukua mapu, zile mapu ya kulimwengu ukatizama mji wa Maka haidhihiri katika mapu kwa sababu ya udogo wake. Mji wa Fursi ni mji mkubwa, mji wa Rumi ni mji mkubwa, mji wa Sin wa China ni mji mkubwa. Hata unapotizama mji wa Maka, hata katika kharitatul alami, mapu ya ulimwengu haidhihiri. Lakini shekhe anatuambia pamoja na unyonge wa vita kama hii na watu kutojua, yani wakati ule, si sasa watu wanajua sahi Ghazwatu Badr, watu kutojua yani vita vya Badr fi dhalika alwaqti, katika huo wakati. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja lidha hunaka ahdathun.
Kuna baadhi ya vita la yasma'u biha ahadun, itafanyika tu vita sehemu fulani na hakuna yoyote anaosikia vita kama ile. Wa in sami'aha, na hata mtu akayasikia, la yu'ti biha ihtimaman, hakuna anaotilia ihtimam kwa vita kama ile iliyofanyika sehemu kama ile. Kwa nini? Kwa sababu ya uchache wake. Min haithu aladad, upande wa idadi majeshi ni kidogo. Hata min haithu silaha, upande wa silaha pia ni chache. Sasa hata watu wakisikia, hakuna mtu atakwenda kutilia akilini vita kama hiyo. Ndio mfano wa vita vya Badri ilipofanyika katika ulimwengu wakati huo, yani mfano mji wa Fursi na mji wa Rumi haikuwa na ihtimama na vita vya Badri, lakin fi mawazini llahi ta'ala kanat adhimatan jiddan, lakini katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii vita ilikuwa ni vita vikubwa sana vya Badr. Hii ni nukta ya kwanza nimependa niashirie. An-nuktatu thaniyatu, nukta ya pili anatuambia lau annana nadharna ila ghazwati Badrin, lau ingekuwa sisi tumekwenda kutizama na kuangalia vita vya Badr, wasalna al-askarina anha, na tukaenda kuwauliza wale wanaojua kupanga masala ya vita, tukawauliza ma hiya nadharatukum lihadhihi alghazwa, maoni yenu ni nini kwa vita kama hivi vya Badr, ambayo kwamba ghazwatun baina 313 wa bid'a, yani vita ambayo kwamba imefanyika baina ya watu 313 wa baina 1000 shakhsin, na baina watu 1000. Basi wale wangekujibu yaquluna, watakwambia hadhihi alghazwatu abiratan, hii vita ilikuwa haina maana yoyote. Yani Makureshi wako na watu 1000 peke yake, na wale Waislamu wana watu ambao kwamba ni 313. Watakwambia ni vita ilikuwa ndogo sana. Watakwambia laysat adhamatuha biadadi alashkhas, ukubwa wake hii vita haiko katika idadi ya watu alladhina yakhudunaha, ambao kwamba wanaingia katika vita kama huo. Walaysat adhamatuha, na hii vita haiko ukubwa wake haiko binauiyati alistidadi, kwa zile sampuli za silaha. Yani vita vya Badr, masahaba walipokwenda kupigana na wale Makureshi, ilikuwa hata upande wa silaha hawakuwa na gurneti, hawakuwa na bomu, hata bunduki hawakuwa nayo. Sasa twaona hata min haithu silaha, hata upande wa silaha ilikuwa ni duni sana hii vita. Walaysat adhamatuha fil buq'ati allati jarat fiha alma'rakatu, anasema haikuwa hata ule ukubwa wake ni katika uwanja ambao kwamba imefanyika ndani yake vita, ile uwanja wa mapambano pia ukubwa wake hii vita haiko katika hiyo uwanja. Lakin adhamatu hadhihi alghazwati, ukubwa wa huu vita, kanat bi'azamati ghayati allati kharajat liajliha sahabatu rasulillah sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Anasema ukubwa wake iko katika malengo waliotoka nayo masahaba kwenda kupigana katika vita vya Badr. Hayo ndio iliyofanya hii vita iwe ni makubwa. Lau saalta alaskaria, lau utamuuliza anaojua kupanga mambo ya vita, ma hiya hadhihi alghazwa, hii vita ni vita gani? Allati taduru, ambayo kwamba inaozunguka baina 313, baina 300 watu 313 na baina watu 1000. La ajabaka hadhihi alghazwatu, atakujibu atakwambia hii vita iliyofanyika ya Badr, masahaba idadi ni 313 na makureshi walikuwa ni 1000. Atakwambia hii vita tashbahu ghazwata allati tajri baina alhayy walhayy, atakwambia hii vita inafanana kana kwamba ni vita iliyopiganwa mtaa kwa mtaa, yani kana kwamba hii vita mtaa fulani inapigana na mtaa fulani kwa sababu ya idadi ya watu, lianna aladada qalilun, kwa sababu idadi ni chache. Wakadhalika alistidadu, na hata maandalizi wa kisilaha na zile dhuruu, nguo zinazokikinga kwenye vita pia ilikuwa ni chache.
Lakini maa dhalika, lakini pamoja na hayo, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu atukusheo, dhakaraha, amelitaja vita kama hii, wayujilluha, na Mwenyezi Mungu vita vya Badr anatukuza sana. Ukiona Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameashiria kitu fulani, basi hicho kitu Mwenyezi Mungu ameipa daraja, ameipa kipawa mbele sana na ameitukuza sana. Sasa ulama wanasema limadha yujalli rabbuna, kwa nini Mwenyezi Mungu anatukuza hii vita vya Badri sana, wakati tumesema ni vita baina watu 313 na watu 1000. Kimaandalizi idadi ni ndogo, silaha ilikuwa ndio usiulize. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu amelitaja mpaka ndani ya Al-Qur'anul Karim? Ulama wanasema bisababi alfi'ati allati hamalat din Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amelitukuza hii vita kwa sababu ya ile kipote ambao kwamba wametoka na filhali wao wamebeba dini ya Allah, masahaba wa Mtume kina Sayyiduna Abubakar na Sayyiduna Umar na wengineo. Wa bisababi anna alladhina, na kwa sababu nyingine kwamba wale waliotoka kharaju li ajli Allah, wametoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bisababi anna hadhihi alma'rakata, kwamba hii mapambano sababu nyingine, fasalat baina alhaqi walbatili, imepambanua baina haqi na batil. Wa fasalat baina alimani washirki, na ikaenda ikapambanua vita kama hivi vya Badri, baina ya imani ni ipi na shirki ushirikina ni upi. Hii vita vya Badri ndugu zangu imefanya kazi sana. Hakuna vita yoyote utasoma, ima iwe ni vita vya Badri, vita Uhud, au ni Hunain, au ni fathu Makka, au ni fathu Khaybara, utaambiwa kwamba hii vita fasalat baina alhaqi walbatili, kwamba imepambanua baina haki na batil, na imepambanua baina imani ni ipi na shirki ni ipi, ila ni vita vya Badr. Ndio Qur'ani ikaja ikasherekea na kutueleza vita vya Badr. Ndugu zangu, hii mukaddima nimependa niashirie sana. Sasa nataka niingie katika taarifu ya vita vya Badr. Utaona hii vita imeitwa Ghazwatu Badrin, vita vya Badr, yani ghazwa ni vita imetegemezwa, idhafa yake ni Badrin. Kwa fupi jina lake inaitwa Ghazwatu Badrin. Wayuqalu laha, na jina lingine ulama wanasema inaitwa Badrul Udhma, inaitwa Badri kubwa, kwa sababu ndio mkasema kuna vitu ilikuwa ni ashirie, lakini kwa ajili ya wakati na Ramadhani ni sehemu, ni muda wake ni mchache, ilikuwa pia tuashiria kuna Badr inaitwa Badru Sughra. Badru Sughra, masahaba walitoka kwenda kuvamia mali yao ambao kwamba wamepokonywa na Makureshi, lakini ikawa msafara kama ule wa Abu Sufiani imepita ikawashopoka masahaba, hawakuenda kuvamia yani mali kama hizo. Sasa hii vita vya Badr ambao kwamba Makureshi na Waislamu wamepigana, jina lake la kwanza inaitwa Ghazwatu Badrin na jina nyingine inaitwa Badrul al-Udhma, na vile vile inaitwa wa Badrul Qitali jina lingine, na vile vile inaitwa wa Yaumal Furqani, na siku ya Furqan kama nilivyoashiria. Kwa nini imeitwa Yaumal Furqani? Lianna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu atukusheo, farraqa fiha, amefarikisha ndani ya hii vita, baina alhaqi walbatili, na baina haqi na batil. Lakini suala bado tuko pale pale, mbona Mwenyezi Mungu ameitwa Ghazwatu Badrin? Yani ilikuwa yawezekana kuitwa Badrul Udhma, yani na jina lingine mingineo, lakini wanasema wa Badrun, na hii Badrun kuitwa Ghazwatu Badrin, anasema hiya qaryatun mashhuratun, anasema ni kitongoji ilikuwa inayojulikana inaitwa Badrun, kitongoji kama ile. Sasa vita ilifanyika kwenye kitongoji ambayo kwamba jina lake inaitwa Badrun, ndo ulama wakaita Ghazwatu Badrin. Wa yuqalu laha Badrun, na inasemekana tena inaitwa Badrun kwa nini? Ismul bi'ri allati biha, hapo hiyo sehemu iliyofanyika, uwanja iliyofanyika Vita huo uwanja, hiyo sehemu kuna kisima, na hicho kisima ilikuwa inaitwa Badrun, na sisi tunajua Badrun ni mwezi. Hicho kisima kwa nini ulamai wameita ni Badrun, kwamba hicho kisima jina lake ni mwezi? Sababu ni nini? Sababu wanasema lisafai maiha, ile kisima maji yake yalikuwa masafi sana, maji yake yalikuwa mazuri sana. Sasa utaona mwezi unatoa mwangaza na hiyo maji ilikuwa ni safi sana, ikaitwa Badrun. Kwa nini? Fakana albadru, ikawa mwezi uliokuwa juu, yura fiha, inaonekana ndani ya ile kisima kama ile. Yani mtu anapokwenda kutizama kisima kama hicho, akienda akitizama ndani ya hicho kisima ataona mwezi ambao kwamba uko juu. Yani mimi ninapotia maji kwenye gilasi au bakuli nitaona mwezi, ikiwa ni usiku wa mwezi nitaona mwezi, lakini kwenye kisima si rahisi, hasa ikiwa kisima iko mbali. Sasa ilipokuwa yale maji ya Badri ni masafi sana, ikawa inaonekana ndani yake mwezi, ikaitwa ghazwa au hiyo kisima kama hicho ikaitwa Badrun, kwa sababu lau utakwenda usiku wa mwezi ukatizama pale utaiona mwezi, ikaitwa Badrun. Waqila, na kauli nyingine, nisbatan ila rajulin, anasema hiyo kisima imenasibishwa kwa mtu fulani. Huyo mtu hafaraha, amefukua kisima kama hicho, yuqalu lahu, huyo mtu anaitwa Badru ibn Nazina, anaitwa Badru ibn Nazina. Yani bimaana kila kisima huwa kawaida kuna mtu fulani alifukua. Ukiona kisima yoyote sehemu fulani ujue kuna watu walifukua ile kisima. Sasa ulama katika hichi kitabu wanasema hicho nini kisima kama hicho kuna mtu alikuwa amefukua, na mtu kama yule anaitwa Badrun, ikawa hicho kisima ikaitwa Badrun, ikanasibishwa. Sasa alhasil, vita kama hivi au kisima kama hicho imeitwa Badr kwa sababu aliyofukua jina lake alikuwa anaitwa Badr ibn Nazina. Sasa nadhani tumeelewa kwa nini hii vita imeitwa Ghazwatu Badrin. Kisha lingine, nukta nyingine, je, vita kama hivi ilifanyika tarehe gani? Vita kama hivi ilifanyika tarehe gani? Jawabu ya hii suala, qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, amesema al-Hafidh Ibn Kathir, wa kana dhalika, na ikawa hilo gani, uquu ghazwati Badrin, kutuka vita vya Badr, yauma aljum'ati, ilikuwa ni siku ya Jumaa. Al-Hafidh Ibn Kathir anatuambia hii vita ilifanyika ndani ya siku ya Jumaa, wafaqa as-sabi'a ashara min Ramadhana, na iliafiki tarehe 17 kutokamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa fupi, siku ni siku ya Jumaa na vile vile ilikuwa ni tarehe 17. Je, ilikuwa ni mwaka gani? Anasema sanatu thania min alhijra, ilikuwa ni mwaka wa pili kutokamana na mtume kugura. Yani miaka au mwaka wa mtume inagawanyika mara mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa ndani ya mji wa Makka filhali ako na miaka 40, na alikaa ndani ya mji wa Makka baada ya kutumilizwa, baada albitha, miaka 13. Sasa mwaka wa kwanza alokaa ndani ya mji wa Makka pale alipotumilizwa, ikiwa kama kuna tukio lolote limefanyika, basi ulama wanasema mwaka wa kwanza mtume alipotumilizwa kuna kitu kilifanyika, lakini wanaita minal bi'tha, kutokamana na mtume kutumilizwa, mwaka wa pili mpaka mwaka 13. Na mtume alipotoka Makka akaenda Madina, ule mwaka wa kwanza kama kuna jambo limefanyika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam au katika Uislamu, ulama wanasema mwaka wa kwanza kuna kitu kilifanyika Katika mji wa Makka Madina, na mwaka kama ule inaitwa sanatul ula min alhijra. Kama yuko Makka inaitwa min albi'tha, alipofika Madina inaitwa min alhijra. Sasa ilikuwa ni mwaka wa pili katika min alhijra, sio min albi'tha. Na akasema, angalia umuhimu wa siku kama hii, wa huwa yaumul furqani, nayo ni siku ya Furqan, alladhi, ambao kwamba aazza Allahu fihi alislama, ametilia ushindi Mwenyezi Mungu ndani yake Uislamu. Yani Mwenyezi Mungu ameupa ushindi ndani ya siku kama hii Uislamu, wa ahlahu, na watu wa Uislamu, bimaana Waislamu, wadamagha fihi shirka, na Mwenyezi Mungu akaenda akaghilibu, bimaana akashinda ndani ya hii siku ashirka, shirki, wa kharaba mahillahu, na akabomoa sehemu zile za shirki. Hadha maa qillati adadi almuslimina yaumaidhin, na tukio hili limefanyika fil hali siku hiyo Waislamu walikuwa ni wachache sana, mpaka kwenda kuwashinda wale makufari, wakawaua wale makufari na kuwateka wale makufari. Waislamu walikuwa wachache sana, kama nilivyoashiria, walikuwa 313. Faazza Allahu rasulahu, basi akaupa ushindi Mwenyezi Mungu mtume wake, wa adhhara wahya, na akadhihirisha wahyi yake, wa tanzilahu, na wahyi wake alioteremsha. Kisha angalia, siku kama hii ilikuwa ni siku muhimu sana kwa Mtume Muhammad na vile vile kwa waumini wote mpaka leo. Ibn Kathir anatuambia wabayyada wajha nabii sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu siku ile alifanya uso wa mtume uwe ni mweupe. Mtume uso wake ilitabasam, Mtume alifurahi sana, wa kabila na ile kabila lake, pote lake ambayo kwamba ni Waislamu wote walifurahi sana kwa sababu wameshinda katika vita vya Badr. Wa akhza shaitana wajila, na Mwenyezi Mungu akaenda akamdhalilisha shetani na wale jinsi lake, wale watu wake ambao kwamba watu wake ni wafuasi wake kina Abu Jahal na Abu Lahab. Mwenyezi Mungu siku hiyo akawatia huzni sana, ambao kwamba wengine wameuawa, wale ambao kwamba wameuawa ni kina Abu Jahal na Abu Lahab, lakini wengi sana na wengi sana hawakuwa na furaha kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaupa ushindi Uislamu. Sasa taarifu ya vita vya Badr tumeelewa, na tarehe yake tumesema tumeelewa, ilikuwa ni siku ya Jumaa tarehe 17 ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambao kwamba ilikuwa ni mwaka wa pili minal hijra. Tunataka tueleze khasais ya Ghazwatu Badrin al-Kubra. Khasais ni kitu gani? Khasais ni mambo ambayo kwamba mtu amepekeka nayo. Yaani mfano mitume alayhimussalam wako wengi sana, lakini kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amempa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakumpa yoyote katika mitume. Sasa ikiwa mtume kuna mambo amepewa alayhi salatu wasalam, na yale mambo ikawa ni yeye tu, ulama usiyar wameita hizo ni khasaisun nabawiyya. Na vile vile tutaona vita vya Badr, kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amehusisha nayo vita vya Badr ambavyo kwamba vita vingine havina. Kuna vita vya Uhud, kuna vita Ghazwatu Hunain, kuna vita vingine vingi sana ambavyo kwamba mtume amepigana, lakini kuna vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amehusisha tu vita vya Badr, vita vingine havikupata daraja kama hiyo na mambo kama hayo. Moja katika mambo ambayo kwamba vita vya Badr imepekeka nayo ni haya tunaoambiwa na shekhe, anna man shahidaha, yoyote mwenye kuhushuhudia ile vita vya Badr, bimaana yule aliohudhuria vita vya Badr akaenda akapigana, yunsabu ilaiha, ile vita Mwenyezi Mungu humna, au vita kama ile hunasibishiwa yule mtu. Fayuqalu, ikanenwa fulanun albadriyu, fulani ni mbadri. Wala yuqalu, wala hainenwi liman shahida ghazwata Uhudin, kwa alohudhuria vita vya Badri, vita vya Uhud, uhudiyun, haitu Uhudi muuhudi.
Yani maana ya haya maneno, mathalan mimi nimehudhuria vita vya Uhud na wewe umehudhuria vita vya Badr. Sasa moja katika daraja ambavyo kwamba vita vya Badri imepekeka nayo, alohudhuria vita vya Badr ile vita inanasibishwa kwake, lakini alohudhuria vita vya Uhud ile vita hainasibishwi kwake. Maana yake kwamba alohudhuria vita vya Badr tunaweza kumuita yeye ni Badriyun, kwamba ni mbadri kwa sababu amehudhuria vita vya Badr. Lakini alohudhuria Uhud hatuwezi tukamwambia Uhudiyun kwamba huyu ni Muhud kwa sababu ati amehudhuria vita vya Uhud. Vile vile alohudhuria vita vingine mfano Khandaq, hatuwezi tukamwambia yule sahaba alohudhuria Khandaqin kwamba yeye ni Khandaqiyun. Alohudhuria vita vingine kama Hunain tukamwambia yeye ni Hunainiyun. La, ni vita vya Badr peke yake, na utaona vita vya Badr mambo hayo imepekeka nayo. Hiyo ni jambo la kwanza, kwamba alohudhuria vita vya Badr, hii vita vya Badr inanasibishwa kwake, tukamwambia fulanun badriyun, fulani ni mbadri. Na jambo la pili, anna man shahidaha minal muslimina, yoyote mwenye kuhudhuria vita vya Badr katika Waislamu, hum afdalul muslimin, hakuna yoyote ambayo kwamba ana daraja kuwashinda wale waliohudhuria katika vita vya Badr. Yani mfano ala sabili almithal, mtu amehudhuria vita vya Uhud lakini vita vya Badr hajapata, basi huyu alohudhuria vita vya Badr ana daraja zaidi kuliko yule alohudhuria vita vya Badr, vita vya Uhud. Na ulama wanasema hiyo ni kitu ambacho kwamba iko katika hata sisi, kwa sababu hii vita vya Badr Mwenyezi Mungu ameipa daraja kwa sababu ilikuwa ni mwanzo ya jihad. Yani vita vya kwanza, mbali na zile saraya ambazo kwamba mtume ametumana, vita vya kwanza ambavyo kwamba Waislamu wamekwenda kupigana ilikuwa ni vita vya Badr. Na ulama wanasema kitu chochote unapoanza mwanzo wake ni ngumu. Mfano, mtu ni mchezaji ala sabili almithal, anacheza mpira, lakini leo ndio siku yake ya kwanza kucheza mechi. Itakuwa rahisi? Itakuwa ni ngumu? Itakuwa ni ngumu kwa sababu ni mara yake ya kwanza kwenda kucheza mechi. Lakini mtu ashawahi mara nyingi kwenda sehemu tofauti tofauti kucheza mechi, bila shaka ile ashawahi, ana zoezi na amezoea kwenda kucheza mechi, ile mechi itakuwa ni rahisi kwake. Sasa alohudhuria Uhud, alohudhuria Khandaq, alohudhuria Hunaini, itakuwa ashawahi kuhudhuria sehemu nyingine, lakini vita vya kwanza ambao kwamba Waislamu wameingia uwanjani wao na makafiri wakapigana ni vita vya Badr. Sasa ikawa ni ngumu sana kwa Waislamu, ikawa wale waliohudhuria vita vya Badri wana daraja zaidi kuwashinda kila labda aliohudhuria katika vita vingine. Ushahidi wa haya maneno amepokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi ya Muadh bin Rifa'ata bin Rafi'in az-Zuraqi an abihi. Huyu Muadh bin Rifa'ata amepokea hadithi kwa babake, wa kana abuhu, na huyu Muadh bin Rifa'ata alopokea hadithi kwa babake, babake kana min ahli Badrin, alikuwa ni miongoni mwa watu waliokwenda wakapigana vita vya Badr. Qala, babake akasema, jaa Jibrilu, alikuja Jibril aminul raisul malaika aminul wahyi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Jibril akaja kwa mtumi, faqala, akamuuliza mtumi, ma ta'udduna ahla badrin fikum ya Muhammad, hawa watu waliokwenda wakapigana vita vya Badr munawachukulia vipi? Yani wako katika daraja gani kwenu nyinyi? Jibril ndiyo swala kama hii anamuuliza nani ya ikhwan? Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala min afdhalil muslimin. Mtume akasema huyu ni katika Waislamu bora kabisa, daraja ya mwisho.
Hiyo ni jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kalimatan nahwaha, au Mtume akasema kilma mfano wa hii, min afdalil muslimin. Qala, sikiliza sasa jawabu ya Jibril. Wakadhalika, na vile vile, man shahida badran, yoyote mwenye kuhudhuria vita vya Badr, min almalaikati, miongoni mwa malaika. Maana ya haya maneno, Mtume alipoulizwa munawachukulia vipi waliohudhuria katika vita vya Badri, akasema hao ndio min afdhalil muslimin, katika Waislamu waliokuwa na daraja ya mwisho ni hao waliohudhuria vita vya Badr. Jibril na yeye akasema, na sisi katika malaika ambao kwamba ni bora zaidi kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale malaika waliohudhuria katika vita uwanja wa Badri wakapigana, kwa sababu malaika waliingia katika uwanja wa Badri walipigana. Sasa hiyo tunaona vita vya Badr ni kitu kikubwa sana. Aliohudhuria vita vya Badr yeye ni min afdalul muslimin. Hata malaika aliohudhuria katika vita vya Badr ni min afdalil malaika. Kisha fadhila nyingine au khasaisi nyingine ya vita vya Badr, anna man shahidaha, yoyote mwenye kushuhudilia ile vita vya Badr, kutiba lahu almaghfiratu ila yaumi alqiyama, anaandikiwa msamaha mpaka siku ya Kiyama. Yani yule aliohudhuria vita vya Badr, Mwenyezi Mungu amemwandikia msamaha mpaka siku ya Kiyama, hata kama atakuja kufanya madhambi ashaandikiwa msamaha. Dalili ya haya maneno, faqad akhraja ash-shaykhani fi sahihihima an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum, wamepokea al-Imamu Muslim na al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yao hadithi ya Sayyiduna Ali karramallahu wajhahum, katika kisa ya huyu sahaba. Sahaba anaitwa nani? Hatibu bin Abi Baltaata, anaitwa Hatibu bin Abi Baltaata. Anasema indama arsala ila Makkata kitaban yukhbiruhum azma ar-rasuli sallallahu alayhi wasallama ala fathi Makkata. Maana ya haya maneno, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa ametia nia na kuazimia, akasema siku fulani tarehe fulani mimi nitakwenda kufutahi mji wa Makka. Lakini ilikuwa ni siri kati yao tu, yani masahaba. Hii siri isitoke kwa watu wengine ikaenda ikawafikia watu wa Makka. Sasa huyu Hatibu bin Abi Baltaata ni sahaba huyu, aliposikia kwamba Mtume ana azma ya kwenda kuwapiga vita wale watu wa Makka ili apo akomboe mji wa Makka, huyo Hatib na yeye akaandika barua akampa mwanamke mmoja, akamwambia hii barua wapelekee watu wa Makka ili wajue tarehe fulani siku fulani Mtume Muhammad anakuja kuwapiga vita wao na kufutahi mji wa Makka. Ni makosa amefanya kwamba yeye anatoboa siri ya Mtume, na ilikuwa hii ni siri Mtume amewapa masahaba na yeye ni sahaba, lakini siri hii anaenda kuwaeleza Makureshi wa Makka. Alipofanya hivyo, faqala Umar radhiyallahu anhu, Sayyiduna Umar akasema innahu qad khana Allah wa rasula, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika huyu amemkhini Allah na amemkhini mtume wake na amewakhini waumini wote. Ya Rasulullah, haya mambo ilikuwa ni siri kati yetu ya Rasulullah. Yeye anaandika barua kwamba anaandikia barua Makureshi ili wajue na wajipange vizuri. Amwambia Mtume, fadani, niache ya Rasulullah, fal adrib unuqa, na mimi nimkate kichwa chake ya Rasulullah. Kwa nini amefanya hivi ya Rasulullah? Na mimi naomba ruhusa ya Rabbi nimkate kichwa huyu. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mswalieni Mtume eh? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia alaysa min ahli Badrin, je, huyu Hatibu bin Abi Baltaata hakuwa ni watu wa Badri, watu waliokwenda kupigana vita vya Badr? La'alla Allah talaa ala ahli Badrin. Umar, huenda Mwenyezi Mungu ile siku ya vita vya Badri, labda Mwenyezi Mungu amewatizama watu wa Badr. Baada ya kuwatizama namna walivyojitolea, Kisha Mola akawaambia faqala i'malu ma shi'tum, Mola akawaambia kuanzia leo nyinyi watu wa Badri fanyeni mutakalo, faqad wajabat lakumul jannatu, hakika imepasa kwenu nyinyi pepo. Au katika riwaya nyingine faqad ghafartu lakum, hakika mimi nimewasamehe. Sasa ushahidi wa haya maneno kwamba yoyote alohudhuria katika vita vya Badr, Mwenyezi Mungu amemwandikia msamaha mpaka kesho siku ya Kiyama, hata kama atafanya madhambi gani, kwa sababu siku ile ya vita vya Badri Mwenyezi Mungu aliwaambia wale masahaba waliopigana, i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul jannatu, fanyeni mutakalo, hakika limepasa kwenu nyinyi pepo, imepasa kwenu nyinyi, fanyeni. Sasa Omar unasema unaoniomba ruhusa wewe kwamba umkate kichwa na huyu ashaandikiwa msamaha na Mola tangu siku ya Badr. Sasa huo ni ushahidi wa pili kwamba vita vya Badr khasaisi yake ni makubwa. Jambo la nne, naona wakati pia unakwenda, anasema anna almalaikata, kwamba malaika qatalat fiha, walipigana ndani ya hii vita vya Badr. Walam yahduth hadha, na wala haikuzuka hili la malaika kupigana, liayi ghazwatin, kwa vita yoyote, min ghazawati rasuli, kutokamana na vita vya mtumi, wala ghairiha, wala vita vingine. Yani bimaana, maana ya haya maneno, hakuna vita yoyote ambayo kwamba malaika wamehudhuria wakapigana wakaingia katika uwanja wa Badri isipokuwa uwanja wa vita, isipokuwa ni vita vya Badr. Yani vita vya Uhud malaika hawakuja kupigana, vita vya Khandaki malaika hawakuja kupigana, vita vya nini vingine, Khandaq ni zingine, Hunain na Fathu Makkah na Khaybar, zote malaika hawakuingia katika uwanja wa vita wakapigana, lakini katika vita vya Badr malaika waliingia wakapigana. Ushahidi wa haya maneno, rawa al-Imamu Ahmadu, amepokea al-Imamu Ahmad fi musnadihi, katika musnadi yake, bisanadin hasanin, kwa sanad ambao kwamba ni mzuri, an Abi Daud al-Mazani, kutoka kwa huyu Abu Daud al-Mazani radhiyallahu anhu, ni sahaba Abi Daud al-Mazani. Sasa wakana shahida Badran, na huyu Abu Daud al-Mazani amehudhuria katika vita vya Badr. Sikiliza sasa, alipokuwa yuko katika uwanja wa vita vya Badr, huyu Abu Daud al-Mazani anatuambia nini? Qala, akanena, inni la atba'u rajulan min al-mushrikina liadriba, anasema namuona mkafiri fulani yuko sehemu fulani amesimama, asema mimi namfuata ule kafiri niende nimkate kichwa. Anasema idh waqa'a ra'suhu qabla an yasila ilayhi sayfi, anasema huenda naona mara nyingine kichwa kimeanguka kabla ya panga yangu kumfikia yule kafiri. Yani bimaana kwamba huyu Abu Daud al-Mazani anasema mimi namuona kafiri yule pale, nataka niende nimkate kichwa, lakini nikikurubia tu panga langu halikufika kwake, naona tayari kichwa chake lilianguka chini. Kwa kuonyesha kwamba faaraftu, ansema nikajua, annahu qad qatalahu ghairi, kwamba huyu mtu ameuawa na asiokuwa mimi. Waliokuwa wakiwaua wale ambao kwamba anawaona vichwa vinaanguka pasina kuonekana yule aliowaua walikuwa ni malaika. Kwa ushahidi kama huu, hadithi aliyopokea Alimamu Ahmad katika musnadi yake, tena bisanadin hasanin, kwamba malaika walihudhuria katika vita vya Badri, lakini katika vita vingine malaika hawakuhudhuria. Ndugu zangu, naona wakati wamalizika, ilikuwa nimalize na sababu ya ghazwatu Badrin, lakini tunaona wengi wamesinzia wanalala, bidi tukome hapa hapo. Unajua hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawakukusanyika watu katika nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wanasomeshana kitabu cha Allah na kufundishana, illa nazalat alaihim sakinatu, Ila watu kama wale wanashukiwa na sakina. Sakina ni utulivu. Sasa sisi hapa tusomeana kitabu cha Allah na kueleza sira kama hizi, tumeshukiwa na sakina, utulivu. Sasa hatuna sehemu nyingine ya kulala isipokuwa ni hapa tu, kwa sababu sakina iko hapa. Hii sakina sisi tumefahamu vibaya. Ndio yule mmoja alipokuwa shekhe lao anawasomesha, yani shekhe amekaa mbele ya wanafunzi anawasomesha. Yule shekhe alipokuwa asomesha, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anasinzia pale. Alipokuwa yule mwanafunzi anasinzia, alaikum salam, yule shekhe akamwambia wanafunzi, mwamsheni huyu mwanafunzi anaolala. Yule mwanafunzi akaamshwa. Alipoamshwa akamwambia, dauni, niacheni, lianna sakinata laqad nazalat alayya, kwamba mimi nimeshukiwa na utulivu, niacheni. Ule shekhe akamwambia wanafunzi, dauhu, na nyinyi muacheni, lianna sakinata nazalat alayhi, kwamba utulivu umemshukia. Sasa ikawa ule shekhe kila anapowasomesha wanafunzi, kama kuna mwanafunzi mmoja amelala pale na anataka kuwaamsha wanafunzi wenzake wakataka kuamsha, ule shekhe anawaambia dauhu, mwachieni, lianna sakinata nazalat alayhi, kwamba ameshukiwa na utulivu. Na sisi huu utulivu tumefahamu, tujeni msikitini tunyoshe mguu tulale, tumefahamu hivyo. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atufahamishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum.